Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu, ameendelea kufanya maboresho makubwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Na maboresho haya yanaridhisha na hatua ya makusudi zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita katika kuimarisha vyombo vya ulinzi na usalama, yenye lengo la kuwezesha vyombo vyetu kutekeleza majukumu yake vizuri. Na sisi sote ni mashahidi, wakati serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuvijengea uwezo wa vyombo vya ulinzi na usalama, na Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Ndani ameeleza vizuri namna rais wetu anavyoendelea kuboresha si tu kwa jeshi la magereza, lakini pia majeshi mengine ndani ya wizara yake kama vile zimamoto, uhamiaji na jeshi la polisi, kwamba hatua kadhaa zinaendelea kuchukuliwa, na miongoni mwa hatua hizo ni kama zifuatazo. Moja ni kuendelea kutoa fedha kwa ujenzi wa majengo ya magereza, ambapo katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imetenga shilingi bilioni 2.769 kwa ajili ya kuendelea ujenzi wa magereza ya Gairo na Kilosa mkoani Morogoro, lakini pia Kakonko mkoani Kigoma najenga lile gereza vizuri, Kaliua na Igunga mkoani Tabora, Karatu mkoani Arusha, Msalato na Isanga mkoani Dodoma, na gereza la Kwa Mturuki lililoko Bagamoyo mkoa wa Pwani. Miradi hii yote inatekelezwa sambamba na kuanza ujenzi wa magereza mapya ya kule Kiabakari mkoani Mara, Mpimbwe katika mkoa wa Katavi, Sengerema mkoani Mwanza, Kyerwa mkoani Kagera, Kingurungundwa mkoani Lindi na gereza la Mlolo lililoko mkoani Iringa. Lakini pia serikali imetenga shilingi milioni 800 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ofisi za magereza katika mikoa ya Geita, Kigoma, Lindi, Songwe na Tanga. Lakini pamoja na shilingi milioni 225 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa nyumba za maafisa na askari wa kikosi maalum cha kutuliza ghasia cha magereza zilizopo Msalato mkoani Dodoma. Licha hayo, nataka niendelee kuambia kwamba serikali imeendelea kutenga milioni 285 kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama katika magereza matano. Magereza hayo ni Ilagala lililoko mkoani Kigoma, Mbarali mkoani Mbeya, Kiteto katika mkoa wa Manyara, Kingurungundwa mkoani Lindi na gereza la Kongwa mkoani Dodoma. Na kukamilika kwa miradi hiyo ya ujenzi kutahakikisha pia uwepo wa huduma bora, mazingira bora ya kazi, makazi bora na mahali salama pa kuhifadhia wafungwa na mahabusu wetu ambao wanakuja kusubiri kutendewa haki yao. Na katika hatua nyingine, serikali imelipatia jeshi la magereza magari kwa ajili ya shughuli za utawala na usafirishaji wa mahabusu. Na hadi kufikia tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2023, tayari serikali ilikuwa imeshalipa jumla ya shilingi bilioni 4.459 kwa ajili ya ununuzi wa magari 23, na kati ya hayo magari 18 ni ya utawala na matano ni ya mahabusu. Aidha, katika mwaka huu wa fedha jeshi la magereza limetengewa tena fedha bilioni 6.691 kwa ajili ya ununuzi wa magari 42 yatakayotumika kwa shughuli za utawala na utekelezaji wa jukumu la usafirishaji wa mahabusu kuwapeleka mahakamani na maeneo mengine muhimu. Ndugu makamanda, wahitimu na wageni waalikwa, sambamba na kutekeleza miradi ya ujenzi ya miundombinu na ununuzi wa vitendea kazi, serikali yenu imeendelea kutekeleza mikakati mahususi ya kuendeleza rasilimali watu. Swala la upatikanaji wa ajira ni moja kati ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita, na sote tu mashuhuda katika serikali yetu. Mwaka wa fedha 2021/22 ilitoa ajira 1241 kwa jeshi letu la magereza, na katika mwaka wa fedha 22/23 imetoa nafasi 734. Hawa ni wale walioko mafunzoni sasa. Aidha katika mwaka wa fedha wa 23/24 serikali inakusudia kutoa vibali vya ajira vya watumishi 500 ili kupunguza changamoto ya upungufu wa watumishi, na hili limeelezwa na Mheshimiwa Waziri hapa. Lakini vile vile ili kuzidi kuongeza ufanisi katika jeshi letu la magereza, jumla ya askari 8337 na maafisa 3540 wamepandishwa vyeo, na leo hii tunashuhudia maafisa 607 waliohitimu kupitia mpango wa mafunzo waliotekelezwa na lengo la kuwajengea uwezo Wakipanda vyeo, na tayari walishapanda vyeo pale, na mimi nimeweza kuvesha wachache kwa niaba ya wote. Jipigieni makofi wote.
Matangazo ambayo yametangazwa juzi hivi sasa hivi zimamoto wametangaza wako watu wanaajiriwa, polisi wameshaitwa tarehe ngapi? Tarehe 1 wameanza polisi wapya. Januari tunaajiri wahamiaji, tumeshapata kibali. Lakini hali kadhalika hitimisho la kozi ya ofisa kwa wakaguzi wasaidizi katika chuo cha taaluma polisi wa timu 953 ilifanyika mwezi uliopita tarehe 16. Kwa hiyo ni vurugu tu katika wizara. Ikitoka hiki imeingia hiki. Hii ndio kazi yenu Mheshimiwa Waziri Mkuu, chini ya uongozi wa Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye!
Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapandisha vyeo maafisa na askari wa ngazi mbalimbali, ambapo mpaka sasa toka serikali ya awamu ya sita ingie madarakani, jumla ya maafisa na askari 11,777 wa Jeshi la Magereza wamepandishwa vyeo. Pia niwapongeza wahitimu wote kwa moyo wao uzalendo na kuamua kwa hiari yao kuacha alama hapa chuoni kupitia vifaa walivyonunua na kukabidhi kwa uongozi wa chuo ili vitumike na kusaidia kutatua baadhi ya changamoto zinazokabili chuo chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jeshi la Magereza limeendelea kutekeleza maelekezo yote yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu katika kuwajengea maafisa na askari wa Jeshi la Magereza uwezo kupitia mafunzo ili awaongezee uweledi katika utekelezaji wa jukumu la kuwarekebisha wahalifu wanaoletwa magerezani. Ni mategemeo yetu wahitimu hawa wataonyesha tofauti na hapo awali kabla ya kupata mafunzo, kwa kuwa wameiva katika nyanja zote za mafunzo, yaani masomo ya darasani, vitendo na medani, na wamefaulu ipasavyo na kustahili kupandishwa vyeo kulingana na kozi.
Mafunzo haya yamechukua muda wa siku 112 ambazo ni takribani miezi mitatu na nusu. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya wanafunzi walioripoti kwa kozi ya uongozi ngazi ya juu ilikuwa ni wanafunzi 87 na uongozi daraja la pili ilikuwa ni 521. Aidha, mwanafunzi mmoja wa kozi ya uongozi ngazi ya juu hakufanikiwa kuendelea na mafunzo kutokana na sababu za kinidhamu. Hivyo wanaohitimu kwa kozi hiyo ni 86, ambapo maafisa wa kiume ni 72 na wa kike ni 14. Aidha, katika kozi ya uongozi daraja la pili, jumla ya wanaohitimu ni 521. Kati yao wanaume ni 378 na wanawake ni 143. Hivyo kufanya jumla ya wahitimu wote wa kozi ya ngazi daraja la juu na la pili kuwa 607.